Zangu wapenzi wangu wa Mapunda Media, leo tumekutana katika siku nyingine tena katika kipindi chetu kile kile Wakungwi wa Mchongo. Nafikiri kuna ambao bado hawajakiona hiki kipindi, lakini kwa wale ambao bado hamjakiona kipindi cha Kungwi wa Mchongo, nawakaribisha muingie Mapunda Media ili mkutane na mimi Kungwi wa Mchongo niwape vitu mbalimbali. Lakini leo nimekuja na kitu kingine tofauti na kile ambacho unachokifikiria ndugu mtazamaji, au unachokiwaza katika akili yako. Leo nimekuja na habari kuhusu wanaume. Nakumbuka tulizungumzia habari kuhusu wanawake wanaovunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe, wale ambao hawatulii na mwanamume mmoja. Lakini leo tena tuko na habari kuhusu wanaume, na hasa wanaume wale wavivu au wenye wivu ambao yani wao kujituma kwao ni mtihani, lakini wana wivu kufuru. Leo niko na wanaume hao. Jamani, watazamaji wangu, wanaume, asilimia kubwa wanaume sasa hivi mmekuwa ni mtihani, mmekuwa ni kipengele, mmekuwa vitunguu maji kiasi kwamba wanawake tunalia, wanawake tunateseka, wanawake tunanyanyasika kwa ajili ya wanaume. Baadhi yenu wanaume, unapita barabarani au mtaani kwako unamwona binti mzuri, mrembo, anavutia, unamtongoza binti ya watu anakubali, mnashare kila kitu, hatimaye wengine wanajaliwa mpaka kufunga ndoa. Lakini sasa pindi anapoingia katika hiyo ndoa ni changamoto. Mwanamke alimkuta yuko smart, ila akiingia katika ile ndoa anafujika. Anafujika. Mtoto msichana wa miaka 20, mama anashindana na mbibi wa miaka 32. Msichana wa miaka 30, mama anashindana na mbibi wa miaka 40. Jamani wanaume, empunguzeni basi hayo mambo. Lakini hapo hapo wivu moto. Yaani wivu. Hataki mwanamke huyu haende sokoni, hataki mwanamke huyu haende kwenye shughuli, hataki mwanamke huyo awe na japokuwa tena mashoga, hataki. Lakini hamtimizii chochote kile, yani hamtimizii kitu chochote. Yani yeye ni mke, mke, kwa kuwa ni mke basi mke. Jamani wanaume, haipo hivyo. Isitoshe ukipita barabarani, ukikaa kwenye kijiwe, ukimwona msichana mzuri, ana shepu nzuri, amevaa nguo, amependeza, mnaanza kupiga miluzi. Ni tabia zenu mbaya. Yule wa nyumbani unamwonaje? Yule wa nyumbani ana kasoro gani? Ni vile tu kwa sababu humtunzi, humweki vizuri, humpi mlo kamili, yani humpendezeshi, unamwona tena hafai. Huyu anaopendezeshwa na wenzio ndo unamwona mzuri. Wewe unafikiri yule anaopita barabarani mzuri, smart, ananukia, ana wivi nzuri, amevaa, amependeza. Unafikiri anapendezeshwa na nani kama sio mwanamume mwenzio? Yule anapendezeshwa na mwanamume mwenzio. Sasa na wewe mpendezeshe wa kwako nyumbani. Kwa nini hutaki kumpendezesha wa kwako nyumbani, unampendezesha, unamtaka mwanamke wa mwenzio ambaye unaopita barabarani? Kwa nini? Lakini wanaume mna tabia mbaya. Punguzeni hizo mambo. Unapomtaka msichana, unapomtoa nyumbani kwao kumleta katika himaya yako, basi muendeleze mwendelezo wako ule uliomkuta nao, na ikiwezekana azidi zaidi ya pale, ili watu wakikuona waseme mashallah, fulani sasa hivi amepata mume, fulani sasa hivi katika mahusiano mazuri, fulani sasa hivi mashallah. Yani ukimuona anavutia, kanenepa, kanawiri, atake nini mtoto yule? Kila siku unamkuta na kitu kipya. Hizo ndizo stori za mjini zinazotakiwa kwa mwanamume. Mwanamume kupambwa, mwanamume usifiwe mazuri. So mwanamume mashine siku hizi za kusagia unga hizi. Sasa tunataka mwanamume aoneshe vitendo kwa yule mwenye mahusiano yake, kwa mkewe au mpenzi wake. Yaani mwanamume tunataka tuone mabashasha, sio mwanamume suruali, mwanamume trouser. Yaani wewe mimi demu wangu, mimi mtu wangu, mimi hivi hivi, lakini huna lolote. Tukimuona huyo mtu wako na yule asiyekuwa na mtu wanashindana, yaani kwa kifupi wanaendana. Sasa yani ni mahusiano hayo au huyo mume wa nini? Kiasi kwamba mtu unaingia kwenye ndoa na yule asiyekuwa kwenye ndoa, baba moja mama moja, yaani mnalingana, hamna utofauti wowote ule. Kinachotakiwa mtu yoyote aliye ndani ya ndoa au yule anayejulikana huyu ana mahusiano, basi awe na utofauti na yule ambaye hayuko kwenye ndoa Awe na utofauti na yule ambaye hana mahusiano. Hiko kitu ndicho ambacho tunachokitaka sisi wanawake. Lakini wanaume kiukweli, mjirekebishe hizo tabia zenu. Kupenda mitelezo, umkute mwanamke wa watu ameshajilemba, ameshajipenda, ameshafanya kila kitu, wewe unaenda unaingia tu kwenye 18 zake, humjui hata anatunzwa vipi. Ikiwa wewe uliokopo naye unamshindwa. Wanaume jirekebisheni, hizo tabia sio nzuri. Na wivu pia. Utamkuta mwanamume mwingine hana shimia nyekundu, hana kitu, lakini wivu, mama asione mtu message imeingia, nani huyo? Asione mtu kapokea simu, hey, unaongea na nani? Unaongea na nani? Unanipa nini? Unaongea message imeingia, we ya nini? Inakuhusu nini? Ikiwa huwezi kunimiliki. Jamani wanaume, wanaume jamani, wanaume nimewaita mara tatu, wanaume mjirekebishe. Hatupendi hizo tabia zenu, hizo tabia za wivu, wivu usiokuwa na faida, upendo usiokuwa na faida, upendo wa kuvuna tusichokipanda hatutaki. Tunataka mavuno tulioyapanda tuyavune, sio mwanamume mwanamume tu, mume mume tu, mume jina. Kiuliza, oh, nimeoa kanisani, nimeoa mimi msikitini, sijui kitu gani. Jamani wanaume, tafadhalini, kama ukijiona huna uwezo wa kuoa, muache binti wa watu.